Wanacheza kwa nguvu. Nguvu ndio inasababisha siku zote tukicheza nao inakuwa shida, sio sisi tu. Hata kucheza na Yanga, JKT mechi zetu zinakuwa ni tight kuliko mechi zote.
Ndio.
Yeah.
Jean Charles Ahoua, mfungaji wa penalti aliingia katika kipindi cha pili, unamzungumziaje?
Jean Charles Ahoua anaenda kama haendi, yupo kama hayupo. Alafu kikosi cha mwalimu kimenifurahisha sana. Ni kwamba kila mtu anacheza. Kuna watu leo wana Simba, baadhi yao wataanza kumlaumu mwalimu. Kumbuka hutacheza mechi zote katika standard moja. Utacheza mechi moja ukakuta mtakutana na mechi ambayo ni ngumu, ama utatoa sare, ama utafungwa, utashinda. Kwa hiyo hii mechi ya leo ilikuwa ni tight kwetu, lakini ashukuriwe Mungu tumeshinda hii mechi ya leo.
Ndio, mmefurahia.
Yeah. Tumefurahi maana tumeongeza pointi na wenzetu kwenye runinga huko watu wa Yanga walitegemea mechi yetu tunadondosha pointi. Bahati mbaya pointi zinazidi kuongezeka.
Ndio, walijua mtadondosha.
Yeah. Na kuna watu wanamlaumu, nimewasikia mimi kwa masikio yangu. Wanamwalimu mwalimu, wanamlaumu mwalimu. Sio watu wa mpira. Usifikirie siku zote mpira na nini? Mechi zitakuwa hivi. Kuna mechi zingine kupanda, zingine kushuka. Mechi hii ya leo ilikuwa ni tight kama mechi zingine zote. Watu wameenda mbali waseme tunahujumiwa, tunahujumiwa na nani?
Ndio, wanasema
Mtahujumiwa wakati mchungaji nipo, unahujumiwa na nani? Hii mechi ilikuwa tight tu kama mechi zingine. Hii mechi ilikuwa ngumu tu.
Mechi ilikuwa inaenda kuwapalia.
Ya, mechi ilikuwa ni ngumu. Nasema hivi, mechi ilikuwa ni ngumu. Sasa hivi Simba mpaka aone filimbi imepigwa. Kama filimbi haijapigwa wewe usihesabu. Kuna watu washahesabia kwamba mechi inaenda sare mpaka aone filimbi imepigwa.
No.
Simba akicheza tuko razi. Pointi, yani dakika zichezwe 140 mpaka goli liingie. Ndio neno la ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ndio linaonesha
Unataka utaki, goli lazima liingie. Hii ndio Simba nakuhadithia.
utake usitake.
Hii unalazimishwa, sio kama unataka. Neno la ubaya ubwela, unataka utaki, lazima Simba ashinde. Na leo angechelewa huyu referee, zingeongezwa dakika ambazo zingefika 120 mpaka tupate goli letu. Asante.
Mchungaji, kiwango cha Joshua Mutale umekionaje?
Anazidi kuimarika. Muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Anahitaji watu wamtie moyo, sio watu kuanza kumzomea. Muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Kama leo kaingia kacheza vizuri sana.
Ndio.
Ila bado kuna watu walimkataa mpaka Mukwala. Leo hii wanaona hivi. Kuna watu walimkataa mpaka Mavambo, leo wanaona hivi.
Ndio.
Kuna watu walikataa wachezaji wengi tu. Kwa hiyo mimi siwashangai. Eti mtu leo anakaa anamlaumu mwalimu, unaona Mungu alikuwa lipi? Yaani wao wanataka kila siku akishinda goli 10 20.
Wanasema rotation zimezidi.
Na zizidi na ziendelee. Sisi tunacho shida yetu ni pointi 3. Je, tumepata tukupata?
Mmeondoka nazo.
Ndio hilo la muhimu hilo, hamna lingine.
Kituo kinachofuata mnaenda na Singida.
Ndio maana Simba wanaambiwa hivi, Simba wapo kama hawapo, wanashinda kama washindi, wanaondoka hivi kama hawaondoki. Jean Charles Ahoua siku zote anapigwa kelele kwamba eti kiwango chake, lakini namba zinambeba. Yeah, na leo bado kachukua tunzo na kafunga goli. Sasa unataka nini zaidi hapo? Kwa hiyo mwalimu wa Simba ni mtu wa kumheshimu. Na Simba haina mapungufu, mimi nakwambia haina mapungufu.
Simba
Huyu anayezungumza ndio ana mapungufu. Simba haina mapungufu mpaka mida hii. Simba imeimarika, Simba inafanya vizuri.
Ndio.
Maana mechi ya kimataifa anashinda, mechi za ligi anashinda, sasa unataka nini tena?
Ndio.
Hizi zingine ni umbea tu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.
Yes.